Plantamedia.
Tanashadonna siku ya jana alikuwa na exclusive interview pale Wasafi FM ambayo ilikuwa inarushwa live kabisa kupitia Wasafi Media, channel yao ya YouTube hii, ambako kwenye kipindi ambacho kinakwenda The Block 89. Bwana walimhoji mambo mengi na Tanasha. Bwana, uzuri wa mwanadada huyu kwa hafichi kitu, alikuwa amefunguka kila kitu kwa namna moja ama nyingine. Alifunguka issue zote, na kubwa kuliko ni hii hapa hii ambayo tunakuletea interview yake uione kabisa na umsikilize kwamba amefunguka kuhusu ndoa na kukataa kabisa kubadilisha dini na kuolewa na Diamond. Bwana, ngoja nikusikilizishe hapa alafu nita
Short term ni long term relationship.
Oh yes, for sure.
Wewe ni Mkristo, Diamond ni Muislamu.
Yes.
Umefikiria kubadilisha dini? Na kama umefikiria kubadilisha dini, jina gani ungependa uitwe when you turn to a Muslim?
Okay, well, I feel like I respect all my Muslim brothers and sisters out there. I feel like it's important. I feel like we all serve one God, tuko na Mungu moja. So I feel like we should respect each other's religions regardless.
Yeah.
I feel like if he met me the way I am and I met him the way he is, who am I to change him into something that he wasn't? Because that's true love, you know?
Kwa hiyo yeah. Kwa hiyo hautobadilisha dini, utabaki kama ulivyo na atabaki kama alivyo, lakini mapenzi yenu fresh.
Yes.
Haya.
Lakini on top of that, Tanasha, hapo hapo kwenye swala la dini na mapenzi na hivyo, Diamondplatnumz alitangaza ndoa mwaka huu February tarehe 14, ambayo ilikuwa iwe ambayo ni Valentine, si ndio?
Valentine Day. Yeah.
Lakini baadaye akaja akaibadilisha, ila aliahidi kwamba ni mwaka huu kwamba anaoa, right? Ni kwa nini ile ndoa, ile wedding ilienda MIA? Yani missing in action.
Yeah, I love your questions, you guys. Huh? No, well, to be honest, we decided to take our time, focus on getting to know each other, loving each other. Definitely wedding plans will come, God willing. I always say God willing because you never know. But then, yeah, for now we're focusing on ourselves. We're focusing on our relationship. Yeah.
Kwa hiyo pengine pia sio mwaka huu.
Who knows? To be honest, I wouldn't.
Yeah.
Yes. Hope umemsikia Bibi Tanashadonna kabisa kwa masikio yako mawili. Na nadhani hata kama ametumia lugha fulani ya Kiingereza lakini kilimixiwa na Kiswahili, nadhani kila mtu atakuwa ameelewa. Unaichukuliaje hii kitu, imekaaje? Unahisi mpaka sasa Diamond na Tanasha wanachezeana? Unahisi Diamond ni mtu sahihi kwa Tanasha au Tanasha ni mtu sahihi kwa Diamond? Au nani hapo anacheza na akili ya mwenzake? Nani unahisi amependa zaidi? Nani unahisi anafaa? Yaani kwamba je, Tanasha anafaa kwa Diamond au Diamond anafaa kwa Tanasha? Bwana, nikupe uhuru wako mpenzi mtazamaji, umwage kila unachojisikia, kila unachohisi wewe, shusha sehemu ya comment hapo. Umeona kwamba utoe maoni yako, na pia usisahau kusubscribe channel yetu kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa chini ya video hii, neno lililoandikwa subscribe, na kisha utagusa kengele tu mara moja itakayotokea. Bwana, utakuwa umetisha kinoma na kujiunga katika familia ya Planta Media ambayo tunakuletea update kali kama hizi hapa hizi ambazo ubuyu huu huwezi kuupata sehemu yoyote na kutafsiriwa na kuchambuliwa bora kabisa kama hivi kwenye Instagram, Facebook na Twitter. Basi utatupata kwa jina moja tu la Planta Media, ambako kule pia utakuwa unapata update kali kali kabisa zaidi na zaidi ambazo ni za muda mfupi au tunasema za hivi punde. Bwana, nikutakie kazi njema.